Hallelujah.
Ndio waweza kufikia kwa mema yako mengi mengi mengi,
So you can get into your goodness because of not believing, but not being certain, because faith is being certain.
kwa kutokuamini, kwa kutokuwa na hakika. Maana imani ni kuwa na hakika. Hayako mambo unaamini yako.
They are not there, but you believe they are there.
Ndio nikauliza vijana wengine walipiga simu kutoka huku Nairobi.
I asked some young men who called from Nairobi, oh, our child has been examined and told that the kidney is swollen.
Oh, mtoto wetu amepimwa, ameambiwa figo imefura, yani haiachilii mkojo ikatoka nje, haja ndogo kutoka nje.
It's not able to release all the dirt.
Ndio imefura inakuwa kubwa huko ndani.
So it's swollen and becoming bigger.
Akilala hata huwezi ona kwamba ameharibu mashuka,
When she sleeps, they're not able to relieve themselves.
ni madone tu.
It's just some little.
Oh, nikawauliza swali.
So I asked them a question.
Oh, mtaalamu aliwaambia figo imefura maana haiachilii haja ndogo itoke.
So the expert told you the kidney is swollen, so it cannot do its work. They cannot be able to relieve himself.
Oh,
Okay.
mkaamini kwamba imefura
And you believe that it's swollen,
na mkaitikia ni kweli,
and you accepted it that it's true,
na mkawa na hakika na hilo,
and you are sure and certain about it,
hata mkawa na vithibitisho, si hata waona akilala
and you had the evidence that when he sleeps,
hatuoni ishara za haja ndogo.
we don't see any relievement.
Hata ukifungwa pampers ni kadone tu kidogo hapo.
Even though we put on the Pampers, it's just a little of it that comes out.
Nikawauliza swali,
I asked them a question.
ninyi mliona huko tumboni imefura? Hapana.
Did you see that it's swollen in the stomach?
Lakini mliamini vile mtaalamu amesema ni hivyo hivyo.
No. But you're believing what the expert is saying.
Basi geuzeni hiyo imani hiyo, geuzeni hiyo hakika hiyo, muamini ya kwamba Yesu alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
Now change that faith, change that surety, and you believe that Jesus said, whatever you ask in my name, he shall do it. Do you believe that?
Mnaamini hivyo? Haleluya.
Hallelujah.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, whatever you ask in my name, I shall do it for my Father to be glorified in my Son.
Uamini hilo.
Believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema ndio.
And they said yes.
Oh,
Okay.
basi uamini ya kwamba vile neno la Mungu linavyosema ndivyo lilivyo.
That's it. Believe that whatever the word of God says, that's how it is.
Ukiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya,
Whatever you ask in my name, I shall do it.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
For my Father to be glorified in my Son.
Tena anarudia, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
And he repeats, whatever you ask in my name, I shall do it.
Uwe na hakika na hilo.
You should be certain about that.
Oh, hatumeamini.
Oh, we've now believed.
Oh, mmeamini. Haya, aminini.
Okay, now believe it.
Nikawauliza, Lazaro alioza, alikufa akazikwa siku ya 4, figo zikafeli kabisa, haja ndogo hakuna tena, hakuna kula.
I asked them, Lazarus decayed. He died and was buried. And all the kidneys failed. He couldn't relieve himself. He couldn't eat.
Vile mnasema mwana amenyimwa kula, yeye kwanza hakula kabisa, haja ndogo hakuna, hakuna kwenda haja kubwa, hakuna chochote kinafanyika.
They say the way you say your child is not able to eat, and he wasn't even healthy. He couldn't relieve himself. He couldn't go for long call, and he couldn't do anything.
Na siku ya 4 Yesu akaja, Lazaro uko wapi?
And on the fourth day, Jesus came.
Amka.
Lazarus, wake up.
Lazaro akaamka.
And Lazarus woke up.
Basi ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday and today and forever.
Oh, haleluya.
Yes. Hallelujah.
Shaka ikawaondokea, wakajaliwa kusadiki kwamba Yesu ni hakika.
And the doubt went out. They were enabled to trust that Jesus is certain.
Amen.
Amen. When we prayed,
Tulipoomba, walipolala na kuamka kesho yake,
when they slept and woke up the next day,
tandiko zote zimejaa maji.
all the beddings were filled with urine.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, ni nini?
So what's this?
Ishara ya kuonyesha ile figo ilikuwa imeziba, ni haja ndogo inajaa tu,
It's a sign showing the kidney that had some blockage, so that the urine just fills.
mirija imefunga, haipitishi.
All the pipes are blocked and can't pass the urine.
Kwa jina la Yesu imefunguka.
In the name of Jesus, it was let free.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and forever and evermore.
Badiliki.